Kila kinacholewesha chenye sifa hiyo haramun. Mtume anasema hicho ni haramu mtu kukitumia, lakini akasema wama askara kathiruhu, kile ambacho mtu akitumia kwa wingi analewa, faqaliluhu haramun, basi hata uchache wake pia ni haramu, kwa sababu alijua kuna watu watakimbilia hapa. Kwa nini iwe haramu? Hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, alama za ilmu. Tunasema mtu anapokunywa pombe, almadidi lilkhamri, pombe za aina mbalimbali, iwe bia, pombe. Tena yule nyumbu anasema bia tamu, maana yake unajiua kwa utamu huo vile vile, utakufa kwa utamu hivyo hivyo. Iwe gongo ni pombe, yawe mataputapu ni pombe, yawe marovu ni pombe, kayoga ni pombe, lakini kadhalika chimpumu pombe, na vyote vilivyo. Hii inapelekea kupunguza katika mwili wa mwanadamu baadhi ya madini, tena madini makuu yanayotakiwa uwepo wake katika mwili wa mwanadamu ili maisha yaendelee katika hali ya aina kadha. Sasa yakipungua kunatokea nini? Hii ni hatari sana. Mfano, madini ambayo yanaweza kupungua katika mwili wa mwanadamu ni alpotasium, ni madini ya potassium. Potassium inaweza ikapungua katika mwili wa mwanadamu. Lakini wal calcium, na madini ya calcium yanaweza kupungua kwa mtu kulewa, kunywa mapombe hayo. Lakini wal magnesium, na madini ya magnesium yanapungua kwa mtu kunywa mapombe hayo. Wa zinc, na madini ya zinki nayo yanapungua katika mwili wa mwanadamu. Wal phosphate, na madini ya phosphate. Hivi sasa vikipungua, muaddiyan ila a'radhin mardhiya, vitaanza kupelekea mtu kuanza kupata viashiria vya maradhi ya aina mbalimbali. Kiwango cha pombe anachokunywa mtu kikifikia miligramu 20 mpaka miligramu 99 filmia, kwa maana miligramu asilimia, zikifikia katika hali za namna hiyo, huyu sasa aliyokunywa itampelekea tawazin, yani kubadilika yeye mwenyewe kwanza. Mmoja, unaweza kumwona anaanza kuongea masauti ya kike kama ni mwanaume. Mbili, unaweza kumwona anakoroma au mfano, yani utamwona tu ile tabia inakuwa tofauti na vile ambavyo hajanywa, yani anakuwa hivyo. Na kama mtu atakuwa amekunywa pombe katika kiwango cha miligramu ngapi? 100 mpaka miligramu 199, taaluma za kiakili zinaanza kuvurugika hapo, anaanza kuwa hasbani hasbani, yani sio maajabu ukamwona anavua nguo mbele za watu, yanahisi ndo anavaa, kumbe ndo anavua hivyo. Na kadhalika mtu anapokunywa pombe ikafika miligramu 100 mpaka 199, basi anakosa pia kudhibiti mwili, tawazini ya mwili inakosekana, hawezi kudhibiti mwili wake. Ikiwa mtu kanywa pombe ikafika kiwango cha miligramu ngapi? 200 mpaka miligramu ngapi? 299. Hapa huyu mwanadamu sasa ataanza kupatwa na kitu kinachoitwa alghithian, kichefuchefu. Na kama mtu atakunywa akafikia katika miligramu 300 mpaka 399, mwili unapunguza kiwango cha joto, wayataribu lkalam, na hapa ataanza kutukana sasa, anaanza kuongea maneno yasiyoeleweka, anatukana, anaongea vitu vya maajabu maajabu, mauzauza mengi. Kwa sababu gani? Miligramu 300 mpaka 399 zimeshafanya kazi katika mwili wake. Sasa hajielewi, akitazama watu anaona kama sisimizi viendo, anajiona tembo pale alipo. Kwa hiyo inabidi atukane tu. Na kama mwanadamu atalewa ikafikia kanywa miligramu 400 mpaka miligramu 700, hayo mabia sasa ndio pale utaona anapata usingizi mkali kweli kweli. Na hii hatua ni mbaya sana. Waqad yantahi bilmaut, mara nyingi sana akishafika hatua ya namna hii hufa kabisa katika mazingira kama haya. Ndio tunasema fulani kafia kilabuni, fulani kafia Baa alikuwa analewa. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha jamani hakifai. Wama askara kathiruhu faqaliluhu haramun, na kinacholewesha uwingi wake basi hata uchache haufai katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaposoma maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, tufahamu ndani yake kuna maalumati mengi sana.